Zote 16 zinazoshiriki ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza akapatikana vizuri. Asante sana.
Inamaanisha kwamba msimu huu.
Kwa maanisha ushindani huu sasa hakuna.
Mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnachukua taji hili?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, naamini kuna imetumika kwa kunyima ubingwa msimu huu.
Unajua, nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni.
Sasa maoni yangu ni hayo, mmekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tunauliza kwamba hakuna ufair kwa msimu huu.
Labda
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndio ni mwandishi nakuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi.
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja. Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Hatuona hata prison imetumika
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, unadhani ni mechi gani ilikuwa na makosa ya kibinadamu?
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asante sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako
Mambo yake binafsi, nataka kuongea naye kaongee naye.
hata
Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
Mwenyekiti, umesema yako unachukua fomu.
Patikana vizuri. Asante sana.
Kwa ajili ya FA
Inamaanisha kwamba msimu huu.
Kumaanisha ushindani huu sasa hakuna.
kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnachukua taji hili?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, naamini kuna imetumika kwa kunyima ubingwa msimu huu.
Unajua, nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni.
Sasa maoni yangu ni hayo, mmekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tunauliza kwamba hakuna ufair kwa msimu huu.
Labda
Wewe unaonaje?
mwenyekiti,
Mimi ndio ni mwandishi nakuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi.
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja. Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Hatuona hata prison imetumika
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, unadhani ni mechi gani ilikuwa na makosa ya kibinadamu?
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asante sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako
Mambo yake binafsi, nataka kuongea naye kaongee naye.
hata
Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
Mwenyekiti, umesema yako unachukua fomu.